Wanahabari na vyombo vya habari tunapofanya kazi tubadilike. Tubadilike kwa namna ambayo lazima habari ambazo zinaweza kuleta mabadiliko ziwe ni zile zinagusa mahitaji ya wananchi. Kwa mfano kwenye swala la uongozi wa wanawake, kwamba ni kwa nini ni muhimu wanawake washike nafasi za uongozi au nafasi za kutoa maamuzi katika masuala ya rasilimali za nchi, taifa lifahamu. Ni sifa gani ambazo za kipekee ambazo wanawake wanazo ambazo zinaweza kuchangiza katika uongozi wa nchi ukawa uongozi bora zaidi. Lakini ni lazima stori zetu ziangalie, zilete evidence kabisa, uthibitisho kabisa wa wanawake ambao wamekuwa kwenye uongozi, kuonyesha jinsi wanawake wanavyofanya vitu katika maeneo ya wananchi vya kuleta mabadiliko, kubadilisha maisha ya wananchi katika kupata kwa mfano maji, katika kupata kwa mfano masuala ya afya, katika kupata kwa mfano masuala ya elimu, katika kuangalia masuala kuinua uchumi wa vijana, uchumi wa wanawake, uchumi wa wanaume katika maeneo husika. Kwa sababu stori za namna hiyo ndio zitafanya wananchi, ndio zitafanya viongozi, ndio zitafanya wanaume na wanawake waweze kuona kwamba kumbe wanawake wanaweza sana kuwa viongozi bora, sio? Alafu ni lazima pia vyombo vya habari viweze kuonyesha kwamba zile sifa walizonazo wanawake, kwa mfano sifa ya hofu, sifa ya woga, si ndio? Sifa ya huruma, yani hiyo ni sifa, sio udhaifu. Kwa sababu siku hizi vyombo vya habari na mara nyingi vimekuwa unasikia wanasema wanawake ni waoga, wanawake hivyo. Woga ni sifa moja kubwa nzuri sana kwa kiongozi, kwa sababu kiongozi ambaye ana woga anaweza kuingia kwenye ubadhirifu, anaweza kuingia kwenye rushwa. Kama wanawake wengi wana woga, ni waoga wa kufanya kuchukua maamuzi labda ya ubadhirifu, kufanya maamuzi ya kuchukua rushwa. Hao ndio tunawataka. Hao ndio wananchi wanaotaka kwamba watasimamia rasilimali za wananchi, watasimamia kodi za wananchi, watasimamia fedha zinazoletwa kwenye halmashauri, zinaondoka kwenye halmashauri zinaenda kwenye kutekeleza kazi za wananchi, mahitaji ya wananchi katika eneo za vijiji, vitongoji, wilaya, kata. Maendeleo ya nchi hayawezi kuja kama wananchi wenyewe washiriki kuzungumza. Ni lazima tuondokane na ule uandishi wa habari ambapo ni mtu mmoja atazungumza kwa level yake aliyo kama kiongozi. Uandishi wetu uchukue sauti nyingi iwezavyo, sauti za wanawake, sauti za wanaume, sauti za vijana, sauti za walemavu, sauti za kila mmoja, wanazileta, wanazungumzia jambo na kuona kinafanyika nini. Lakini uandishi wetu uende zaidi kwenye kuhakikisha kwamba kuna data zinatumika, umefanyiwa utafiti na staili ya kuwasilisha habari iweze kuwa ni ya kuweza kufanya kila mmoja afikiri, kila mmoja aweze kuona hapa hii story inanihusu, inataka nifanye jambo. Hiyo ndio inakuwa habari.
Waandishi wa habari ni sehemu ya mabadiliko katika jamii. Wanapoandika taarifa ambazo zinaweza zikaleta mabadiliko katika jamii, ni rahisi kabisa kwa wanajamii kuweza kubadilisha mitazamo yao kuhusiana na hali ilivyo ya uongozi wa wanawake, lakini pia ngazi ambazo wanawake wamekuwa wakiwekwa katika nafasi mbalimbali za maamuzi. Taarifa zenye mabadiliko ni zile taarifa ambazo zinakuwa zimekidhi kuwepo kwa data kwa mfano, lakini pia kuwepo kwa sauti mbalimbali za watu mbalimbali ambao wana mchango katika jamii na wanajamii wenyewe, lakini pia kuangalia sera na sheria kwamba zinakuwa zimezungumza nini, ili tuweze kuona Tanzania ambayo ina mtazamo unaomchukulia mwanamke chanya ya kwamba anaweza akawa kiongozi, si tu katika ngazi ya juu ambayo tayari tunaonekana kama vile tumesha faulu, bali mpaka kwenye ngazi ya kitongoji, ngazi za vijiji, kwenye kata kule nako tuone wanawake ambao wanaweza wakaongoza, lakini hali haijulikani.
Waandishi wa habari hawajafanya kazi yao ya kuweza kuibua maswala na changamoto mbalimbali ambazo ziko katika ngazi zile. Kwa hivyo bado wanayo kazi kubwa ya kuweza kuandika na kuleta mabadiliko katika ngazi hizo, na hivyo baada ya hapo tutaona kwamba kutoka katika zile ngazi tunavyoenda juu na juu na juu zaidi, itakuwa ni rahisi kwamba jamii itakuwa imeshaelewa kwamba kumbe suala zima la uongozi ni la usawa kwa wanawake na wanaume, kama ilivyo nembo yetu ya taifa ambako kuna mwanamke na mwanaume, na ndipo uhuru katika jamii yetu unavyotokea, uhuru wa kujieleza, uhuru wa maamuzi, uhuru wa kugawa rasilimali kwa wote, kwa sababu kila mmoja na changamoto yake inakuwa imewakilishwa. Na tukumbuke kwamba wanawake ni asilimia kubwa katika jamii yetu, lakini nafasi zao katika uongozi ni chache. Hii ni athari, na ndivyo inawezekana kwamba inatuchelewesha katika maendeleo, inatuchelewesha katika maamuzi mbalimbali, inatuchelewesha namna ya kutoa huduma mbalimbali ambazo iwapo mchango wao wa mawazo ungekuwa umechanganywa pale, tungeweza kuona mabadiliko ya haraka. Kwa hiyo kundi la waandishi wa habari ndio hasa wenye jukumu la kuweza kuielimisha jamii, kuijulisha jamii hali halisi ilivyo, lakini pia kuipa jamii mitazamo mpya ya mambo ambayo wanadhani ni ya kawaida, kumbe sio ya kawaida.
Nafasi ya vyombo vya habari kuongeza ushiriki wa wanawake katika siasa, uongozi na ngazi za maamuzi. Na sababu kubwa hasa ya kuona umuhimu wa vyombo vya habari ni kwa sababu hali bado sio nzuri. Watu wengi wanaona kwamba tuna viongozi ambao ni wanawake, tuna rais wa nchi ni mwanamke, lakini ukiangalia takwimu bado ziko nyuma sana. Na ningependa kuzungumzia zaidi takwimu katika ngazi za chini, ambapo kule chini tunaamini kabisa ndio kwenye wananchi wengi zaidi, lakini ndio kwenye wanawake zaidi, na wanawake ndio wamekuwa wengi wanaofanya kazi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu za chini, kwa mfano, tukianza katika ngazi ya vitongoji, wanawake katika uongozi, mwenyekiti wa vitongoji, wanawake ni asilimia 12.1. Ina maana ukiongea katika asilimia 100, wanawake ni asilimia 12 tu, hatujafika hata asilimia 20. Ina maana kwamba ni idadi ni ndogo sana ya wanawake ambao ni wenye viti wa vitongoji. Lakini pia ukija katika mitaa, serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, wanawake wako asilimia 6 tu, ambao na yenyewe ni ndogo sana ukilinganisha na hali halisi. Mitaa mingi ipo na wanawake wengi wamekuwa na shughuli mbalimbali na wanafanya kazi zao katika kuhakikisha kwamba wanachagiza maendeleo ya nchi, lakini katika uongozi bado wako nyuma sana. Hatuwezi kuwa na maendeleo kama wanawake wengi wataachwa nyuma katika kushiriki kutoa michango yao ya hali na mali, kutoa rasilimali zao, uwezo wao, akili zao, nguvu zao kwenye uongozi. Bado tunasema ushiriki wa wanawake ni mdogo sana. Mara nyingi tunaangalia katika zile nafasi kubwa, kwa mfano wa bunge tunajua kuna hiyo asilimia 36.7, karibu tunaingia asilimia 37, lakini hata yenyewe pia ukiangalia utagundua kwamba ni asilimia 9 tu nukta moja ambao wanawake wanatoka majimboni. Kwa maana ya kwamba asilimia karibuni 28 nzima iliyobakia ni wanawake ambao wanatoka katika viti maalum. Kwa hiyo unaona bado kabisa hata ukiangalia katika ngazi zote ushiriki wa wanawake ni mdogo sana bado katika hizi ngazi za maamuzi.